Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika Uislamu ukitazama katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna maneno mawili. Kuna neno linaitwa al-ikhtilafu na kuna neno linaitwa at-tafarruqu. Maneno haya Kiswahili chake, kwa wale wanaojua Kiswahili vizuri, ukisema neno kuna ikhtilafu, maana yake kuna mitazamo tofauti tu, kila mmoja ana mtazamo wake. Lakini ukisema tafaruku, pale bwana kuna mtafaruku, maana yake imepituka ile ikhtilafu kiasi kwamba mpaka ugomvi upo, ima kupigana ama kuwa ni tofauti, haiwezekani kabisa. Ndio tofauti ya maneno haya. Al-ikhtilaf ni tofauti, lakini maana yake ni mitazamo miwili tofauti, lakini ndani yake hakuna ugomvi. Lakini at-tafarruq ni tofauti, lakini ndani yake hawawezi hawa watu wakawa pamoja. Uislamu namna ulivyo tu, ulivyoumbwa, hawawezi Waislamu wakaachana na kitu kinachoitwa al-ikhtilaf. Sijui tunaelewana vizuri hapo, eh? Vyovyote itakavyokuwa ndani ya Uislamu lazima ipatikane ikhtilaf, yani mitazamo miwili ama mitatu tofauti tofauti, hilo jambo halipingiki. Lakini ndani ya Uislamu hakuna kitu kinachoitwa al-farqa, tafarruq, yani Waislamu kwa Waislamu wawe na farka kiasi cha kwamba wanaweza mpaka kutukanana na kupigana. Katika Uislamu hakuna. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hii ni amri, ni nahi, na nahi ikija maana yake inakataza, na ikikataza na maana umeamrishwa kuacha. Kwa hiyo wala tafarraqu, wala msifarikiane. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofika katika mji wa Madina, mwanzoni tu kabla haijafika hata miaka 6-7, alikuta katika mji ule wapo Al-Aus wal-Khazraj, makabila mawili, akawaunga wakawa kitu kimoja, wakawa ndugu. Ukisoma katika tarikh utaambiwa Bwana Mtume alipofika Madina, akha baina al-Aus wal-Khazraj, alitengeneza udugu kati ya Aus na Khazraj. Wakati wako pale, pakatokea tatizo kubwa la maisha kisiasa ndani. Mayahudi hawakubaliani na utaratibu wa Uislamu kwa sababu wao toka mwanzo ndio walikuwa watawala, wanawatawala wale kiakili. Ndio maana kila siku Aus na Khazraj wanapigana. Sasa Mtume akatazama, tutaishi vipi na wote tuko Madina? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuma wajumbe waende kule kwa nani? Kwa wale Mayahudi, wafunge mkataba, wakubaliane namna watakavyoishi pale Madina, wafanyeje ili wafanye kila linalowezekana waishi pamoja. Pakatengenezwa utaratibu kwamba hawa Mayahudi wasiwakere Waislamu na Waislamu wasiwakere Mayahudi, na kila mtu aendelee. Na hii tunakubaliana katika nchi yoyote, katika kijiji chochote, hatuwezi kuishi bila kuwa tunaweza kukubaliana na kusikilizana katika hali hiyo, ijapo kila mmoja atakuwa anayo imani yake tofauti.
Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukirudi kwetu sisi, tunahitajika tumsikilize Bwana Mtume Muhammad na tumfate Bwana Mtume, tuitazame Qur'ani na tuitazame kwa kina kila neno moja ndani ya Qur'ani. Lakini ndani yake mule katika kuitazama Qur'ani na kuiendea Qur'ani na kuiendea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani yake utakuta zipo tofauti. Tufanye nini? Maana yake hapo mnapewa njia, lazima mfanye kitu. Sijui naeleweka ninachokusudia? Nitatoa mfano. Tukitazama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataka tutoe tu tuone kwamba lazima papatikane kitu kifanyike. Mtume anasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, mpaka mwisho wa hadithi. Si tusimame hapa tu. Fungeni liruyatihi wa aftiru, na fungueni liruyatihi. Kielimu, masdari yoyote, neno lolote lililokuja katika njia ya ru'ya, kama neno ru'ya, kitaalamu lazima liwe na tafsiri ngapi? Mbili. Ima utatafsiri kwa kuona au utatafsiri kwa kuonekana. Yani tafsiri hapo ziko mbili na huwezi kuzipinga. Sumu liruyati, funga kwa kuona au funga kwa kuonekana. Sasa hapa wanachuoni kila mmoja atakuwa anavuta kwa namna yeye taaluma aliyokuwa nayo. Mwisho wake sasa ukitaka kuiteremsha kwetu sie tusiyejua huku unafanyaje? Utakuta ndio tu kauli ya mwanzo, hatuwezi kuacha ikhtilafu, mitazamo tofauti, kila mmoja atatafsiri. Yule anayesema fungeni kwa kuona ana maana anakusudia mwezi wa kitaifa, si inaeleweka hapo? Na akisema fungeni kwa kuonekana ana maana dunia. Sasa kama hali ni hii, sio tuliokuwa humu ndani ama sio tunasaidiwa vipi? Ni jitihada kwetu sisi, tuwaombe mashekhe na walimu waweze kukaa katika hili, watusaidie ili tuweze kuishi katika salama. Na kama haiwezekani basi ifike mahala kwamba ionekane tu kwamba ionekane kwamba sio yule akifanya vile ndio kakosea sana, la, au huyu atakayefanya hivi ndio kapatia sana, itakuwa la. Inatakiwa lazima itafutwe njia ili mambo yaende. Lakini sisi tunachotakiwa kumfata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo mara nyingi naisema. Mtume anasema, ana zaimun bibaitin fi rabadil janna liman taraka almiraa walau kana muhiqqan au wa in kana muhiqqan. Anasema Bwana Mtume, ana zaim, mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mdhamini, bibaitin, nadhamini kumpa mtu nyumba, fi rabadil janna, katika hiyo sehemu tukufu nzuri, ama katika yale majengo matukufu ya peponi kule. Liman taraka almiraa, atakayeacha mizozo, wa in kana muhiqqan, mijadala, akaacha mijadala, wa in kana muhiqqan, ijapokuwa yeye ana haki ya kusema. Leo hii tunataabika, mtu akifungua WhatsApp yake, shehe huyu kasema, kutoka shehe huyu kasema, mwisho wake na sisi tunaingia katika grupu ile na huyu naye anasema. Tusisahau hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Kuingia kwenye mijadala na migogoro na migongano katika hili ama na mengineyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakudhamini kukupa pepo kwa kuacha tu jambo hilo. Ukiacha utakuwa umefanya jambo zuri zaidi, kwa sababu unapata pepo ya Mwenyezi Mungu. Maana yake kinyume chake, kama utaendelea mijadala hupati. Sijui tuko pamoja. Na wanachuoni katika fiqhi wanasema hadithi hii maana yake ni al-karaha, wameiweka katika hukumu ya karaha katika zile hukumu tano. Hukumu siku kuna alwajibu walmandubu wa ma ubiha walmakruhu ma'a ma hurima. Kuna nadbu, yani kuna wajib, kuna sunna, kuna karaha. Sasa katika moja ya kitu kilichokuwa ni karaha ni hadithi hii inathibitisha migongano, kuongea ongea, mijadala ambayo huwezi kuipatia taufiki, yani itifaki huwezi kuipata.
Namkumbuka shekhe wangu mmoja wakati anatusomesha katika mambo haya alisema wazi, akasema katika haya mambo ambayo ni mukhtalafu fi, ndani yake na ikhtilafu, ukisikia watu wanagongana gongana, basi kama upo uwezekano ni kuwachapa fimbo, chapwe tu, kwa sababu mtashindana, mwisho hukumu yake itabaki vile vile. Tukimaliza tunaendelea tena. Almuradi inakuwa ni mtihani. Mwenyezi Mungu atujalie, Mwenyezi Mungu atie taufiki, basi mashekhe zetu watutengenezee mambo yakae uzuri ili tuweze kuendelea na tukae katika sawa sawa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim bifadlihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.